Na mimi lazima nieleze mambo ambayo nakerwa nayo. Jambo la kwanza ambalo nakerwa nalo kama nilivyosema, umeona vipande ambavyo havihitaji compensation havijafanyika leo na mkandarasi yupo. Kwa kweli Mheshimiwa DC asipomshughulikia mkandarasi huyu, mimi hata sitamuelewa. Siwezi kumuelewa kwa sababu procedure zote ziko sawa. Vile vipande vinavyohitaji compensation ya wananchi vinaeleweka. Compensation haijatoka bado, lakini kuna vipande ambavyo havihitaji compensation ambavyo na vyenyewe bado havijafanyika. Kwa mimi sidhani kama DC asipomkamata mkandarasi na kumweka ndani siku mbili tatu au siku mbili tatu nne ili aamke ajue kwamba kuonea wananchi ni jambo si zuri, kwa sababu it is not explainable. It is not explainable kwamba miaka hiyo yote ni fidia tu, lakini kuna maeneo ambayo hayana fidia kama nilivyosema, ambayo yalitakiwa kuwa yameshafanyika. Jambo la pili, of course namshukuru DC kwa namna ambavyo amekuwa akipambana. Amekuwa akipambana anakwenda huku na kule na kule, lakini haitoshi. Kusema kweli Mheshimiwa DC haitoshi. Juzi juzi DC aliniambia kwamba anakwenda Dodoma kwenda kushughulikia swala la fidia. Sasa kwenda kwake Dodoma leo tena ukisimama na maneno matupu mimi sitakuelewa. Kweli kabisa. Ndio maisha yako namna hiyo. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishieni, kama mbunge tu mnaye, tafuteni vitu vingine. Nitasimama upande wenu masaa 24. Ndio. Na for the first time na declare interest. I declare interest kwamba mimi barabara hii nina interest nayo. Sio kwa sababu ni mbunge tu, lakini pia kwa sababu ninajua barabara hii imekaa muda mrefu sana. Na mkandarasi leo anaingia. Mkandarasi mimi nataka ukamatwe uwekwe ndani. Nataka DC mkandarasi huyu akamatwe awekwe ndani. Kwa nini mkandarasi uwekwe ndani? Kwa sababu ni kweli kuna maeneo ambayo hayajashughulikiwa kwa sababu ya compensation. But there are areas that don't require compensation and they are not yet done. What explanation can you tell us? Yes, there are areas that you are not done, you have not done because they require compensation. There are areas don't require any compensation and they are not yet done. Kwa nini DC asichukue hatua? Nitakushangaa Mheshimiwa DC. Ukimwacha huyu bwana anakula raha hapa, alafu wananchi wanakula vumbi iliyochanganyikana na sementi. Haitakuwa na maana yoyote. Mimi nakwambia kweli, haiwezekani wewe uendelee kuwa raha, kula raha, alafu wananchi hawa tena ni afadhali barabara isingekuwepo. Leo barabara hii imetimua vumbi na sementi zote kwa pamoja. Maana yake you are killing our people slowly because of your lack of your diligence. Na sisi hatuwezi kukubali. Mimi binafsi siwezi kukubali. Mheshimiwa DC, nikwambie ukweli, mimi sitakubali. Kwa sababu wewe bwana unayo maeneo kabisa ambayo ungesema bwana, yale maeneo ambayo hayahitaji compensation nimeshayamaliza yote. Yale maeneo ambayo yanahitaji compensation mmenichelewesha nyie. Lakini sasa hata maeneo ambayo hayahitaji compensation na yenyewe hujafanya. Sasa ina maana hata kama compensation ikipatikana bado barabara haitaisha, kwa sababu sababu zilizofanya barabara isimalizike sio compensation, kwa sababu there are areas don't require compensation. Kwa mimi nakushauri Mheshimiwa DC akamatwe huyu bwana, wekwe ndani siku mbili tatu nne, aamke ajue kumpa sisi kazi sio kwamba ni wenda wazimu. Tuna akili nzuri, tunajitambua, na kuna wakandarasi wengi na contractors wengi. Umepata huyu nafasi ili wasaidie wananchi. Kwa hiyo mimi I really stress kwamba jambo hilo sasa lifike mwisho. Barabara tu, barabara tu, barabara tu. We have some other issues to discuss huku Makongo. Tuna mambo mengi ya kujadiliana. Sitasema uniwie radhi kwa kauli yangu. Kauli yangu ni firm na itaendelea kuwa firm namna hiyo kama mwakilishi wa wananchi. Jambo la mwisho, tunataka leo tupate ni lini hasa, tarehe ngapi hela ya compensation ya wananchi inalipwa. Kama inalipwa leo hapa, basi tuanze kuandikiwa cheki. Mambo mwaka ujao, mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao. What is this? Kwa kweli mimi Mheshimiwa DC utaniwia radhi. Kwenye mimi ni mchungaji na nishazoea kukemea mapepo. Nishazoea kukemea mapepo.
Na kukimbizana na misukule mapolini kule. Kwa hiyo sitaki nianze kutumia lugha ambayo kama nakimbiza pepo vile. Natumia lugha kama nazungumza na binadamu, lakini na stress kwamba watu walipwe na isemwe wanalipwa lini. Sio tu kwamba sasa mchakato umeshakamilika wiki mbili hizi tatu, lini watu wanalipwa na nini kimechelewesha mpaka leo? Yani mpaka ni kitu gani ambacho kinakufanya usiseme kwamba leo unaanza kuandikia watu cheki? Nategemea mimi leo useme kwamba jamani, cheki zimeshaanza kuandikwa, tusome majina ya beneficiaries. Kwa mimi ndugu zangu nataka niishie hapo. Hoja zangu ni tatu tu. Watu walipwe hela yao immediately, ikibidi leo. Kama hawajalipwa ni lini na ni kwa nini? Mbili, kwa nini hata maeneo ambayo hayahitaji compensation hayajajengwa na mkandarasi yupo? Tatu, compensation kwa nini ichelewe? Kwa hiyo mimi ndugu zangu nataka niishie hapo. Vinginevyo nawapenda sana na nitakuwa pamoja na nyie. Mimi sio timu ya DC wala ya dasi wala ya engineer. Mimi niko timu ya wananchi. Nimekaa kwenye meza ya mbele kama ajali. Nawashukuruni sana.
Mimi nataka tarehe 29 mwezi huu wa 12. Tunafanyaje? Nimekuja hapa na wahakiki. Mko wangapi? Wa mavaluers, eti wahakiki, wathamini. Mpo wangapi? Mpo 7. Wako 7. Nimewaagiza kwa sababu tulikuwa tunavutana kwenye namna ya kulipa kwa vile vitabu vya nyuma. Tufunike kombe mwanaharamu afanye nini? Tufunike kombe mwanaharamu afanye nini? Hawa hapa ninawaacha hapa leo. Nawapa siku 7 vitabu viwe mezani kwangu. Tunaelewana jamani? Nawapa siku wawe wameshapita kufanya uthamini. Ndani ya siku 7 vitabu viwe kwangu. Baada ya siku 7 vitabu kukamilika, sisi tutatumia siku moja kuanzia mtendaji, maafisa wa wilaya, kuanzia land officer, sijui valuer, sijui nani, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, chief valuer kuvisaini siku. Baada ya hapo nawapa siku 4 kuandaa malipo kuja kulipa, kwa sababu hela ipo. Tumeelewana? Hela hii nawapa siku 4 kuja kufanya nini? Kulipa. Kwa sababu tukiendelea kuvutana hivyo, unajua sheria, huyu huku anasema unajua mimi nimesimama hapa kwenye sheria, mwingine anasema unajua mimi nimesimama kwenye hela, mwingine anasema unajua mimi nimesimama hapa kwenye daftari, mwingine anasema unajua mimi siwezi lipa bila daftari lililo hivi. Maana yake tutakaa hapa miaka 3 tunabishana. Uongo. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Tumepewa dhamana ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Kumwakilisha sio kumjazia mzigo, kwa sababu nyinyi wote hapa kila mwenye access anapeleka malalamiko wapi? Yanaenda huko. Kama tumepewa dhamana ya kuwa tunatatua na kutoa majibu kwa wananchi, namna ya kutoa majibu ndio hii. Ni lazima tu, jamani, ni lazima wanasema hivi, ni lazima tuumie ili tufanye nini? Kulima ni kazi ngumu sana, unapata nini? Vumbi. Kupalilia kazi ngumu sana, unapata tope. Kuweka mbolea mgongo unauma, lakini wakati wa kuvuna si ndio raha yenyewe? Sasa tuvumiliane. Mimi nimekuja wiki iliyopita, niliwaambia nakuja baada ya siku 5 6 nitaporudi tu. Nimerudi, nimekuja.